Hapo kwa Afrika tuko hapa Tanzania mgodi wa Geita, tuko Ghana ambako tuna migodi miwili, tuko Guinea ya Conakry ambako tuna mgodi mmoja, lakini pia tuna mgodi wa ubia huko DRC ambao unaendeshwa na wenzetu wabia wetu Barrick. Kwa hapa Geita tunachokiona kinaendelea hapa ni maonyesho ya teknolojia ya madini ambayo yalibuniwa na uongozi wa mkoa wa Geita, na haya ni maonyesho ya mwaka wa 7 mfululizo. Kwa miaka yote 7 GGM wamekuwa ndio wadhamini wakuu. Tunaona fahari kwamba GGM wamefanikiwa kuwa sehemu ya jambo kubwa kama hili ambalo sio tu kwamba linasaidia wafanyabiashara kupata mahali pa kuleta biashara zao, lakini kujifunza teknolojia mbalimbali na mbinu za madini. Mnawasikia baadhi ya watoa huduma mgodini, makampuni ambayo yanatupa huduma ya Kitanzania yakielezea jinsi ambavyo yamenufaika na uwepo wa sekta ya madini. Lakini pia sisi wenyewe imekuwa ni fursa ya kueleza wadau wetu namna tunavyoshughulika na utafiti wa madini, uchimbaji wa madini, udhibiti wa mazingira, usaidiaji wa jamii, yani tunachoita CSR, na malipo mapato ya serikali. Kimsingi hii kwetu imekuwa fursa pia na sisi kuonyesha uwezo wetu kama mgodi kinara kwa migodi ya Tanzania. Na niseme mgodi huu wa Geita ni mgodi unaofanya vizuri kuliko sana kuliko migodi mingine ya AngloGold Ashanti duniani. Tunaamini kwamba maonyesho haya yatatusaidia sio tu kukuza sekta, lakini kuongeza kipato na fursa kwa watu wa Geita na Watanzania kwa ujumla.